Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana anasema mwaka 2022 hawezi kuruhusu pumbavu wa kukaa single. Kachoka.
Lazima atafute kabwana. Hivi anatafutwa au anatafuta? Maana unajua
Yaani anasema hivi lazima atafute.
Bwana. Sasa kufikia hatua mpaka unaweza kutafuta, si ni hatari sana hiyo. Kwa sababu tunaamini wanawake
Amechoka kukaa single. Kwa maana yake hata Rick Ross kumbe hamna.
huwa itakuwa sio ndo wale tunajua kuna wale
Alafu bado unajua msemo wako tukacheka tukazania labda ni masiala. Kumbe ndo mtu anatafuta mwanaume.
yeah, yuko serious kabisa. Unajua Zuchu ashawahi kusema kwamba sio kwamba hana mpenzi, ana wale wa kudate hivi na hivyo, yani siku moja moja nini. Yani wale wanakuwa wanao wengi. Ila sasa yule wa permanent kwamba huyu lolote ikitokea hata kama sema tunaoana basi fresh ndo anakuwa hana.
Hana.
Lakini yule wa kwamba kila engo yani hafai, yani akiona hii ngoma hii inaweza kanitesa hii.
Anajaribu kuangalia kila aliye naye mle wote ni mazoba.
Usini huyu naye jamaa haeleweki huyu naye. Kwa hiyo unakuta anatafuta yani sio kwamba hana mpenzi wa kumaliza shida zake zile za hapa na pale. Anaye wapo hivyo, lakini yule ambaye kuanzisha mahusiano wa kumweka public na kuanza kujivunia huyu ndo mpenzi wangu nini hivi na kumwamini ndo anakuwa hana.
Kwa hapo anapoandika hivi, anapoandika sijui mwaka 2022 sijui mwanaume nani. Kwa hiyo yule wanaume wale watatu wanne ambao wako naye kwenye mahusiano kwa nadhania ni mimi labda hapo.
Anahisi anakuwa anajihisi ni yeye. Lakini kuna wengine pia unajua wanaodate na kina Hamisa au mastaa wote wakubwa hawa ni wale ambao wanakuwa wana pesa. Yaani lenyewe tu kwanza lina mke na wanakuambia sasa wewe kwani wiki nzima kuwa na wewe shilingi ngapi?
Utakuta sometimes hata na wake zao wote. Ukipata mwanamume wa kuolewa.
Wewe kuolewa tu, lakini uko na shida tu niambie, milioni 5 10 hizi kwangu sina wasiwasi.
Hamisa Mobetto bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kusema kwamba anasemaje? Nilijua naingia mwaka 2022 na mtoto wa mtu. Anasema guess, anasema kwamba God had another plan. Anasema it is well. Akaweka emoji ya kulia.
Kwa maana yake umefeli mchongo.
Nilijua naingia mwaka 2022 na mtoto wa mtu.
Sawa sawa.
Lakini natumaini Mungu ana plani nyingine.
Kwa maana yake mchongo umefeli.
Anasema it is well.
Mchongo umefeli hana mpaka alikuwa anategemea atapata kashikaji, yani 2022 anaanza pap akiwa na muhuni, lakini labda unajua wanasema kwenye msimu ya hii ya Krismasi mwaka mpya ni nini, ndio huwa wanaachana sana watu. Unaikuta mwanamke alikuwa anamtegemea anaenda kwa mshikaji mwingine tena, au likiosi pia limepita hivi kushoto, au mwanaume mwingine alikuwa naye tena ikapita hivi kushoto, au amemkuta na mwanamke mwingine.
Au Rick Rosette. Au Rick Rosette ndo limetembea. Lakini mimi msemo wako kuna kipindi umesemaga hivi hawa dada unaweza wakawa wanaandika hivi ona zaidi ya nini tu.
Kumbe anamaanisha kabisa hana kabisa.
Kumbe ni kweli hana. Ukienda hata wewe hivi, sawa Hamisa nakupenda sana, anasema tumechelewa.
Lakini sasa
Ndo wale unakuta kadada kazuri alafu kanaona mshikaji wa kawaida.
kana mshikaji wa kawaida sana, unasema jamaa itoa wapi wewe sasa watu wana nyota. Kumbe mtoto watu wamekaa, mlikuwa mmemhofia. Watu walikuwa wanasema Krismasi, yani vijana hata watuongozi sasa hivi madada wa watu wamejikwatua, wamejipamba, lakini washikaji tunawapita tu kama tuwaoni. Yaani tunawapita tu hivi kama vile tu yale zile midoli za kuwekea nguo madukani, tunapita tu hivi, imependeza hii, Yaani hau shikamoo mzungu.
Hata midoli kuna wale wa shamba wanaozisalimiaga.
Kwa hiyo maana yake tulikuwa madada sasa hivi unakuta ni mzuri, ana kila sifa, amependeza. Unajua sifa ya mdada ametoka nyumbani kajikwatua kapendeza, anapoenda mtaani atuongozwe. Akirudi hivyo bila kutuongoza na jinsi ana mkosi. Kumbe sisi wenyewe pia tuna majukumu, tunakuwa tunaogopa. Sema sasa hapa wewe ni kishamuongelesha tu hapa hivi njaa tayari. Unasikia tu nataka nikale chips. Afu mwenyewe una hela inakuwaje? Inabidi uvunge. Tuanze kuwatafuta tarehe 5 mwezi wa kwanza hivi, kuanzia kesho tuanze kuwatafuta. Mambo yatakuwa ni burudani.
Kuna jamaa mwingine alisema kwamba kuna wadada yani yeye masaa yote ajala.
Yaani hata kama ametoka kula hapo hapo ukimsimamisha tu basi sasa nikale wewe umetoka kula sasa hivi tu nikale. Kwa hiyo Hamisa nakwambia alikuwa anahisi mwaka 2022 ataingia na mtoto wa watu, mtoto wa mtu, mtoto wa kiume, lakini sasa ndio hivyo umeisha hivyo. Akasema Mungu ana mpango, acha tujipe muda, tutaona lini tena atapata mwingine.
Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema kwani Rick Ross alienda wapi?
Imeishia wapi? Wewe na Rick Ross. Imeishia wapi?
Asa kwamba umeachwa tena. Hey. Anasema happy new year to everyone.
Basi kwamba kaa wanawake sisi ni hatari.
Ni moto wa kuotea mbali.
Basi kwamba imeisha hiyo. Kwa sababu kwamba tayari, kwa sababu kwamba amezidi jamani. Wameingia saa kwamba wanakoma. Hapo mwingine saa kwamba nani anaweza kudate, kwamba mwanaume gani anaweza kudate na Hamisa? Mwanaume gani anaweza kudate na Hamisa? Anasema wanakuwa naye lakini kwa kujificha. Maskini Hamisa sasa hivi ni mwingi wa mawazo. Anasema zile fake rings ambazo anapostiki kila siku kwenye Snapchat eti amepewa na mwanaume wake, kumbe yote ilikuwa ni uongo. Anasema kwamba ana matumaini makubwa, kwamba alikuwa na matumaini makubwa kwamba Rick Ross atakuwa naye maishani mwake pote. Wakaenda mpaka kukutana huko Dubai, lakini mwisho wa siku amepigwa chambavu. Anasema Hamisa, aisee, unamkose sana.
Kwa manake zile pete ila kuna pete aga na posti mara anaweka vidole vidole hivi snap, anaonyesha kama amesha pete, kumbe ni za uongo. Maskini wa Mungu anajifariji. Sasa ya nini yote una feki?
Sasa naona wadada wengine wanadunda na wapenzi wao, wanaletewa nini?
Kama ipo ipo tu nini. Unajua kwani Hamisa au labda huwa anabagua. Unajua kuna mwingine anaweza kuwa ni mwanamke mzuri, ana kila sifa lakini bado ni mbaguzi yani. Ukija mwanaume wa kawaida anasema hapana. Yani anataka yule mwanaume ambaye shida milioni tunakuwa na mapenzi ya kweli.
Kumbe sisi wa kawaida ndo tuna mapenzi ya dhati.
Sasa useme pia ya useme issue ni kwamba labda anataka naye pia matumizi yani ile sifa na baada ya wiki mbili mnunulie gari, baada ya siku ngapi mfanyie hiki na hiki.
Wewe si pesa unayo
Labda nataka sasa wale wa hivyo ni wachache mno kuwapata. Ni bahati pia kuwapata watu wa mwanaume ambaye yani yeye pesa ipo nje nje tu, yani anatoa milioni 10, milioni 20, milioni ngapi, surprise za kutosha ni wachache sana. Na ndio upendo wa kweli unakuwa hawana sasa. Kwa Hamisa ni mzuri, lakini sasa sema tu hajaamua. Ukiacha ubaguzi wa wanaume, labda unaweza kupata mwanaume ambaye ni wa maana zaidi na ukakaa naye hivyo hivyo, pesa inatafutwa. Ukafurahia.
kweli. Kwa maana yake ushauri mzuri ni ache kubagua.
Ya, inaonekana yani kwa sababu kama ni mwanamke mzuri, yani ujiulize ana sifa zote. Ni mrembo, kamebarikiwa nini, karefu, yani afu una kizazi.
Afu kupata mwanaume inakuwa
Yani unajua watu wanasema kwamba huyu mbona miaka mingi lakini hana mtoto, kama bado kizazi chake hakipo. Ana watoto wawili kabisa. Kwa hiyo unajua sio mwanamke huyu anazaa. Kwa hiyo ukimpata maana yake muda wote unaweza akakuletea naye katoto kingine duniani. Kwa hiyo ana sifa zote, lakini mwanaume ndio changamoto kumpata. Inabidi uache kubagua bagua ili uweze kuolewa dada yetu.
bwana.
Tunakuombea.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.